Asanti. Mimi ndio seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na pia seneta wa Western, kwa sababu hapa Kakamega seneta ni UDA, Bungoma seneta ni UDA, Trans Nzoia seneta ni yu. Sasa seneta wa Western ni nani? Niko na mambo mawili. Ya kwanza, baba, while you are away, Ruto alikuja hapa akatembea Kakamega, akatembea Vihiga, akatembea Bungoma, akatembea Busia na akatudanganya miradi ambayo haiko, na akamwaga pesa na mulikula, mulikula, tukakula kabisa, lakini wananchi bado wako ndani ya, na mubaki hapo, kwa sababu chama ambayo imesimama imara kwanza mwaka ambayo ilisajiliwa 2005 mpaka saa hizi ni ODM. Vyama ingine inakuja inapingana na ODM inakufa. 2007 munakumbuka tulipigana na chama inaitwa PNU. PNU iko ama ilikufa? 2013 tukapigana na TNA na URP. Ziko ama zilikufa? 2017 tukapigana na Jubilee, ati ilikusanya vyama 13. Iko ama ilikufa? Alafu hii ambayo imekuja UDA, hii ya Malala, hii inakufa kwa sababu wameitisha uchaguzi, hakuna watu wanajitokeza. Kule kwangu Vihiga ati waliitisha sensitization, watu 50 peke yake ndio walikuja, hawapati wafasi hapa. Hao ni bure, hao ni bure kabisa. Ya mwisho baba, ya mwisho baba, sisi tunaambia watu wetu wa Luhya, tafadhali tunawaomba chama ambayo inafaa tusimame nayo ni chama cha ODM. Watu wengine wanatuuzia hapa vyama ya jikoni. Hata tulikuwa kwa chama moja na Mheshimiwa Hamala hapa, Savula, Aseka, Tindi, na kwa hiyo chama mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, nikapiga teke mlango ikavunjika, Savula akatoka nje, Tindi akatoka nje, Aseka akatoka nje, alafu Kamala akafunga mlango na akatupa hiyo kifungu kwa maji. Hiyo chama imeenda. Semeni imeenda. Chama ni ODM. Niwaulize swali. Chama gani ilileta ugatuzi? Chama gani ilileta katiba mpya? Chama gani imeleta usawa? Chama gani inapigana na njaa? Na hata huko kwetu Vihiga, unajua kila msimu wa njaa iko na jina. Tulikuwa na njaa ilikuwa inaitwa Kikombe, tukakuwa na njaa inaitwa Savallara, tukakuwa na njaa inaitwa Kikombe. Saa hizi wananchi wanasema hii njaa ambayo tuko nayo inaitwa Ru, inaitwa Ru. Asanteni sana.
Haya, nataka nikaribishe